Tanzania Prisons.
Tanzania Prison.
Pila kwata pila eka eka. Tanzania Prisons.
Gamondi amepanga jeshi lake kule.
Amepanga jeshi. Kama amepanga na sisi tumepanga, kama amepanga jeshi hiyo Gamondi na sisi tumepanga jeshi. Tena sisi ndio jeshi lenyewe. Acha hiyo jeshi la uongo feki anaosema kapanga jeshi. Sisi tunakuwa ndio jeshi.
Wana wachezaji ambao wametoka kwa AFCON Ivory Coast kina Ziki vyuma kule. Na watu nyi pale jeshi.
Wametoka AFCON. Hata sisi wapo wa Tanzania watoka AFCON. Wameleta nini? Wenzao wanacheza leo, wao wameleta nini? Hao kina Aziz Ki. Mtu anatumia mguu mmoja wa kushoto ndio akachukua AFCON.
Lakini makipa analia pale.
Wanalia kwa kina nani?
Mishuti.
Wameshindwa kulia kina Dodoma Jiji mpaka usaidizi wa refa ndio watalia sisi.
Kwani mechi ya mwisho mlifungwa? Mechi ya mwisho si mlifungwa?
Pale tufunga nani?
Si Yanga.
Sisi tujacheza nao bwana. Sisi ndio wao ndio tunacheza nao.
Msimu.
Wakitufunga sisi ujue wao marefari mnaojua nyinyi ndio wamewasaidia, lakini sio mpira.
So performance.
Sio mpira.
Haoni performance ya mechi zao so far, mechi nyingi wamecheza
Wamecheza, tumeona juzi. Tumeona juzi performance yao. Wewe umeona ni nzuri ile? Ile performance ni nzuri ile?
Nikuulize.
Sio nzuri.
Sio nzuri.
Yaani tena na Dodoma Jiji ambao mimi Dodoma nawapiga nje ndani. Itakuwa jela Tanzania Prison mpira kwata kaka pila eka eka. Leo eka eka wataliona hapa.
Wanaazimisha miaka 89. Sherehe zilianza jana.
Wameadhimisha sijui wapi. Mimi sijui hata kaka, jela hakuna sherehe.
Wewe ulikuwa na
Hakuna harusi, hakuna birthday, hakuna sisi yote jela hakuna. Kwa hiyo sherehe mimi sijui.
Hujui?
Sisi kama tu jela hiyo sherehe hakuna jela. Hatujui. Jela hakuna sherehe kaka, ni kulala.
Mbona wanasema hii mechi kwao ni kama finali kwa sababu wanahitaji kuzidi kukaa.
Naam. Wamesema hii mechi kama fainali, wanajua kwamba wanakutana na timu aina gani. Wamekutana wanaume kweli kweli. Pila kwata ukiweka kichwa sisi tunaweka mguu. Sisi tukiweka kichwa wewe weka mguu si hatuumii. Ndio leo hapa.
Walitangazia ubingwa Sokoine na mwaka huu sherehe zimefanyika huko.
Sisi tulikuwa tushamaliza ligi.
Mkashamaliza ligi.
Tumecheza nao ligi tumemaliza. Tumeshamaliza. Tena bila kuongea ongea sisi hata yule wao angekuwa ndio timu ambayo anaondoka hajaifunga Tanzania alikuwa Prison.
Ni Prison.
Lakini baada ya kuongea ongea amwacheni afunge ashindane na wale wa Simba mwenye kipara mzee sijui nani.
Nani?
Mimi siwajui wachezaji wao timu za kikoloni.
Unajua wachezaji wa Simba?
Timu za kikoloni wachezaji wao mimi siwajui.
Na timu ya koloni ipi?
Mimi niambie sisi wao wamezaliwa mwaka 35, mwingine 36, sio koloni hao.
Ya koloni ipi?
Sisi tumepata uhuru lini?
61. 61.
Timu za kikoloni hizo. Kwa mimi siwajui hao. Mimi najua pila kwata, pila ekaeka, pila pingu, original kivumbi na jasho. Original kivumbi na jasho ni Tanzania Prisons, sio Yanga.
Kwa Simba na Yanga.
Kuna mtu anapiga vita kama Asukile huko. Kivumbi na jasho unaweka kichwa unaweka mguu nani kwao unaweka kichwa ataweka mguu. Kama hawajakufa.
Yuko pale.
Nani?
Yao.
Ndio nani?
Yao.
Yaani yule akutana na Asukile, leo utaona hapa.
Yupo na akaja.
Anakutana na Asukile.
Na Azizi Kina yeye amekuja.
Bwana wewe, nimekwambia mtu atumia mguu mmoja si atutishi wewe. Wewe unatumia mguu mmoja tutisha sisi.
Wana nguvu ule.
Kuna Nurdin Madini Isa Chona. Pale nyuma tuna Kartenasio, Super Mashaka Kimenya. Umeona hiyo kazi Ibrahim Abraham tatu Spinazzola hiyo. Jumanne Alfadhili, Tareki Simba namba 6. Umeona hiyo kazi? Nondo tupu Lambert Sabianka namba 8. Zabona mtu kutoka Nigeria. Samson Mbangula kapasuka hapa mazoezi. Kuna mchezaji wao anapasuka mazoezi.
Mazoezi kapasuka.
Sisi wanapasuka mazoezi kichwa.
Bwana.
Mchezaji wetu anapasuka mazoezi kichwa.
Mazoezi amefanya wapi? Mazoezi amefanya wapi?
Mchezaji wa Yanga anapasuka mazoezi kichwa. Kwa nani? Kichwa.
Amefanya wapi mazoezi mpaka?
Mazoezi yetu sisi ni magumu. Sisi tunacheza medani za kivita. Prisons bila kwata. Acha tuongee watu wa jela kaka. Acha tuongee watu wa jela. Mbangula mwangalieni hapa. Mbangula mwangalieni Mbangula hapa kapasuka mazoezini.
Mazoezi. Hebu sogea hapa vizuri.
Bwana.
Hapa kwa.
Maka ya jamaa.
Unashika wale tu. Naona unajipapasa huko, unajipapasa.
Bwana. Jamaa mwandishi ananisogeza kwenye mfuko.
Unaamini?
Jamaa na wakubali hapa. Yanga nawajua.
Bora ukalie kwa huku.
Yanga nawajua hapa. Nawajua. Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa hiyo bwana namwambia akamwangalie Mbangula hapa. Amepasuka kwenye mazoezi. Mazoezi yetu sisi ni magumu kuliko mechi na Yanga na kina Simba. Kucheza na Ilemi au Isanga Rangers au timu kutoka Mpuguso, mechi ngumu kuliko na hao tu.
Wapo klabu bingwa wale bwana ujue. Wapo klabu bingwa wale Yanga na Simba wazungumzie.
Klabu bingwa. Klabu bingwa zenyewe wanacheza na wewe. Wanapata bahati ya kuwakilisha nchi baada ya Kayoko kufanya fanya mambo. Wenzao wamelalamika juzi kuhusu Kayoko. Na wao wanalalamika.
Ile mechi ya Mwanza.
Yaani marafari wao ndio wanaleta mpaka wanawakilisha nchi, lakini uwezo mdogo. Uwezo mdogo. Nakwambia si umeona juzi na Dodoma Jiji?
Lakini ukichukua kikosi cha Yanga kile wao tii mashaka kidogo.
Kaka mimi na kikosi wanapigwa tano wapumbavu.
Wenzako wanapasuka 5-5 huko.
Unapigwaje tano?
Yanga kukupigia tano, mtu na akili yako Yanga kukufunga tano. Yaani Mzize akusumbue. Mamangu mimi nimeacha mpira nikiingia nifanye mazoezi wiki.
Unafanyaje? Wachunga maneno.
Nakwambiaje?
Maneno.
Mimi Wewe wacha tuongee watu wa jela.
Wananchi mnasemaje labda?
Mimi naitwa Igwe.
Tutunze maneno.
Mimi naitwa Igwe de la Forêt, ambassadeur de la paix. Fumu na bao, police de la mondiali. Umeona bana? Ndio mimi.
Baada ya mechi kuona lakini.
Baada ya mechi nione. Ndio maana nimekwambia ngoja nikutambulishe ili unifuate baada ya mechi. Mimi naitwa Igwe de la Forêt, ambassadeur de la paix, fumu na bao au police de la mondiale.
Ndio
Msemaji wa mashabiki wa Tanzania Prison Tanzania nzima, nifuate.
Ah, sawa.
Ndio mimi hapa. Ndio mimi.
Baadaye Kutokea geti gani?
Naam.
Mambo yakiwa magumu.
Kwetu Mbeya hapa nifate. Wewe nitafute Igwe. Hakuna mtu anayenijua, uliza kote umuigwe. Hii hapa. Angalia. Igwe de la Forêt.
Point tatu hapa.
Sisi tunachukua.
Mnachukua.
Bila kwata eka eka.
Anasema anachukua.
Mwananchi maskini hatoki na pointi hapa. Au maskini hatoki na pointi wewe.
Poa sana wanangu.
Poa tena vizuri sana. Sasa mtu anavaa ndala mimi atanitisha nini? Utapanda ndege na ndala. Ndala unaenda nayo wapi kwenye ndege?
Experience yako yao
Sisi tuko vizuri.
Kocha ambaye yuko bora sana.
Hapana, ubora upo. Ubora kushindana na Dodoma Jiji. Unahangaika kwa Dodoma Jiji ndio bora. Mimi nampiga vizuri humu.
Labda kuna mwananchi yuko. Njoo mwananchi wewe.
Karibu jela kaka, karibu jela kakangu.
Njoo mwananchi.
Njoo jela.
Kama umejaa upepo.
Njoo jela.
Upepo.
Njoo jela. Nileteni Alikamwe. Mlete Alikamwe ongea na mimi.
Maana naona mnajaa
Mimi kuna ndugu zangu wapo Kongo wamejaa kwao.
Sikia alichokisema yeye.
Ah, huyu anatafuta ustaa tu akicheza anapocheza na Yanga anatafuta ustaa. Lakini hana lolote.
Lakini ukweli anaujua.
Ukweli anaujua.
Ah, kumbe anajitoa akili, ukweli anaujua kabisa.
Anajitoa ufahamu tu.
Inaonekana mwenyewe mwananchi.
Mwananchi analeta bwana samani.
Wewe sio kolo. Hapana. Huyu kolo huyu.
Mimi Kolo ndio nani?
Ana wasiwasi.
Uwezekana labda nikawa ndio huko.
Hapana.
Kolo ndio nani?
Wewe leo hii unasimama unataka useme Prisons kumfunga Yanga, kwani tumekufunga mara moja wewe babu?
Ndio nani? Umenifunga mara nyingi.
Sasa kwa nini leo uanze kusema nani?
Hata mimi nimekufunga. 2018 nimekupiga mbili.
Bwana mnaguna.
Wanakataa.
Wanakataa.
2018 nimekufunga kaka, mlikuwa jela.
Sio leo. Sio leo.
2018 hawakuwepo hao.
Tuongelea leo.
Goli anafunga Eliuta Mpepo na Mohamed Rashid humu hawakuwepo hao.
Tuongea leo.
Wamesahau, wamesema leo.
Kumbukumbu wanasahau.
Wamesema leo.
Leo mpira hujachezwa, lakini mimi naambia nampiga huyu.
Vizuri kabisa.
Timu nyepesi kaka hii. Nyepesi mno.
Ngapi?
Mnampiga moja sio nyingi sana. Tutia huruma.
Tunampiga tatu. Tunampiga tatu. Tunampiga tatu.
Acha tuwapige goli moja.
Tunampiga tatu.
Hawa wamekuja kwenye uwanja kwa Masai.
Unaitwa Igwe sijui jiwe.
Wamekuja kwa Masai hapa Sokoine. Sisi tumecheza mechi 4 sasa hivi hatujafungwa. Kama ulikuwa nafikiri kama ni Dodoma Jiji, sisi tumecheza mechi 4 mfululizo hatujafungwa hapa. Sisi hatujafungwa, tumewapiga watu hapa, hatujafungwa hapa.
Basi sawa.
Kwa hiyo karibuni.
Umepiga
Igwe de la Forêt kaka ambassador. Mimi ni mshabiki, unaona AC Milan. Mimi ni mshabiki wa Forza Campione Rossoneri AC Milan. Mimi ndio timu yangu. Na nashabikia, sio kwamba nashabikia kama hawa. Mimi najulikana mpaka huko. Rossoneri nashabikia.
Sawa, tuonane baadaye.
Karibu. Karibuni jela. Mkishindwa kuniona njooni pale chuo Rwanda magereza, hamna shida.
Huko hamna, huko hatuji.
Msiogope, ni sehemu salama. Kama unalala unalindwa, unaogopa nini?
Salama.
Kama mtu unalala, kama unalala unalindwa, unaogopa nini?